Dr. Boaz, mimi muda mrefu nimekuwa msomaji wa makala na vitabu vyako muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vitabu vyako, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wamesoma karibia vitabu vyako vyote. Sayansi ya Mapishi, kabla hujatoa hili toleo kulikuwa kinaitwa Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe, lakini kilikuwa awali kinaitwa Kitambi cha Wanga. Ndo nakala ya kwanza kabisa naiona. Baadaye umekuja ukatoa kitabu cha Nuru ya Kisukari, nikapata kuipitia vile vile, lakini sasa umekuja kunishangaza, umeibuka na kitabu kingine cha Sayansi ya Homoni. Vitabu vyako vyote vimekuwa ni interesting na vina maarifa mengi ya kufikirisha. Nilitaka kufahamu kwanza kwa nini umeamua kuandika swala la homoni na ugumba, wakati au umeona ni jambo ambalo linaitatiza jamii sana kwa kasi kubwa, au kuna msukumo upi dokta unaokufanya uandike mambo haya?
Kama ilivyo katika kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi, niliona kwamba wagonjwa wengi wanapewa dawa nzuri na kwa usahihi kabisa.
Naam, naam.
Lakini changamoto ni kwamba hawagusiwi sayansi ya kwenda kupika vizuri vile vyakula wanavyokula ili visiweze kuwauguza. Kwa hiyo lengo langu nilitaka kuwafundisha juu ya vyakula wanavyokula vinaweza vikaa vina mchango kuwazuia wasiweze kufikia malengo. Mimi huwa nagusia vitu ambavyo vina utata, vitu ambavyo madaktari wengi wanapuuza. Mimi nikivishughulikia kwa kina naona kabisa kwamba vina matokeo chanya. Tukija katika kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba, wagonjwa wengi ambao nimekuwa nikikutana nao ambao wanatafuta mtoto, wengi wao wamekuwa wakinadi kwamba wakisema kwamba daktari, nimefanya vipimo vyote. Nimefanya kipimo cha picha ya mirija, nimefanya kipimo cha picha ya kizazi, nimefanya kipimo cha picha za ovari, naambiwa mayai yangu hayapevuki vizuri, naambiwa na PCOS, naambiwa mirija imeziba. Lakini ukimuuliza kwa kina, dawa zako zote ambazo umekuwa ukipewa za kunywa, umekuwa ukipewa kwa kuzingatia vipimo vya sampuli ya damu? Wengi wanasema hapana, mimi nimekuwa tu nikipimwa naambiwa nina uvimbe, ninapewa dawa au ninaambiwa uvimbe ni wa kupasuliwa.
Okay.
Unakuta mama amechanwa kisu zaidi ya mara mbili, huku akiwa hana ufahamu wowote wa mambo ya homoni. Matatizo mengi ambao wanawake wengi wanapitia, nakwambia tena, mengi yanasababishwa na mvurugiko wa homoni. Homoni moja au nyingine kutokuwa katika mlinganyo unaotakiwa kiafya.
Okay.
Kwa hiyo nimeona sasa kwamba mwanamke anatakiwa kupewa elimu, ajue upande wa pili kuna kitu kinaitwa homoni. Hivi vichocheo ndivyo vinavyofanya mauvimbe yatokee kwenye kizazi. Hivi vichocheo ndivyo vinavyofanya mauvimbe yatokee katika ovari. Hivi vichocheo ndio vinavyofanya mwanamke akose hedhi au mwanamke aingie hedhi nzito mfululizo au hedhi ya matone matone. Hivi vichocheo ndio vinavyomfanya mwanamke akose hamu ya tendo la ndoa au apate misukosuko yote anayopitia. Kwa hiyo ndio lengo langu kubwa.
Daktari, kwa msomaji ambaye tayari anamiliki kitabu cha Sayansi ya Mapishi, ni kitu gani anategemea kukipata kwenye kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni cha tofauti ambacho hakukipata awali kwenye kitabu cha Sayansi ya Mapishi?
Kwenye sayansi ya mapishi nilijikita zaidi kuelezea mchango wa homoni katika magonjwa ya lishe. Niligusia sana juu ya uhusiano kati ya homoni, chakula na kitambi, uhusiano kati ya homoni, chakula na kisukari. Kwa hiyo huku atajifunza zaidi uhusiano kati ya homoni na mambo ya uzazi na chakula. Ndivyo vitu vikubwa kabisa atajifunza katika kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba.
Lakini daktari, kwa maelezo yako naonekana kwamba ni kuna mambo mengi. Kwa nini uliamua kuita kitabu Mambo 15 pekee?
Ni kwamba ni kweli kuna mambo haya tu 15 mtu akiyashughulikia ndipo anaweza kutatua tatizo la ugumba.
Sayansi ya binadamu ni pana sana.
Naam.
Mimi niliangalia mambo ambayo wagonjwa wengi ambao nimekuwa nikiwasaidia, wengi wao wamekuwa wako katika mitego hii 15. Kwa hiyo nina imani ya kwamba hii mitego 15 endapo ikitatuliwa katika jamii, asilimia kubwa ambao wamekuwa wakihangaika na matatizo ya uzazi, wengi wao wanaweza kujinasua.
Okay.
Lakini ni matatizo mengi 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 ambayo yanaweza kusababisha matatizo ya ugumba au matatizo ya kukosa mtoto. Ingawaje pia vipimo vyetu vingi ambavyo tunavitumia katika nchi ya kwetu na nchi zingine ni vipimo ambavyo vinaweza kugundua kiurahisi sana mambo haya 15 niliyoyataja.
Daktari, kwa jamii zetu tunavyoishi inakuwa ni ngumu sana mtu kugundua kama ana tatizo la homoni. Wengi wamekuwa wakihisi labda ni imani za kishirikina, amerogwa, amefanyaje. Sasa ni dalili zipi za awali ambazo zinaweza zikamfanya mwanamke aweze kugundua kwamba ana tatizo hili la homoni?
Homoni huwa ni vichocheo vinavyochochea matukio fulani katika mwili yaweze kutokea. Kwa mfano matiti hayawezi kutokea bila vichocheo. Huwezi ukatamani mke wako bila vichocheo. Huwezi kuingia hedhi mwanamke na kutoka bila kuwa na vichocheo. Kwa hiyo vichocheo ndivyo vinavyofanya matukio fulani ya kibiolojia katika mwili yaweze kutokea. Na homoni katika mwili ziko nyingi kama ambavyo nimechambua katika kitabu hiki, ingawaje kila homoni inapokuwa haiko katika mlinganyo wake zinakuja na dalili zake. Lakini naweza nikasema kwamba kuna matatizo mengi au dalili nyingi ambazo zinaashiria mwanamke kwamba ana matatizo ya uzazi yanayosababishwa na homoni moja au nyingine kutokuwa katika mlinganyo wake. Kwa mfano, mwanamke yeyote ambaye anategesha mimba siku za hatari na abebi ujauzito, hiyo ni dalili mojawapo kwamba mwanamke huyo ana tatizo la homoni. Dalili nyingine ni kwamba kuwa na hedhi isiyoeleweka. Kutokueleweka inaweza ikawa ni kwamba haujui utaingia lini. Kutokueleweka inaweza ikawa ni kwamba mwanamke hajui atatoka lini. Anapoingia hedhi inakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo huyu anakuwa hajui atatoka lini. Lakini pia anaweza kashangaa tu ghafla ameingia hedhi, ameahidiana na mwenzi wake au na mpenzi wake au na mume wake kwamba leo ni siku maalum, leo tunaenda kula chakula cha usiku vizuri. Anashangaa kwamba akiwa njiani anaenda kukuta underwear ina damu. Kuwa na damu au spot bleeding kwa mwanamke kuna mnyima kule kujiamini wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo utajikuta kwamba anaomba excuse, siku ibadilishwe kwa sababu ya hizo spot bleeding. Dalili nyingine ni kutokwa na maziwa katika chuchu, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Inatokea nini mwanamke anakosa hamu ya tendo la ndoa wakati anampenda huyo mwenza wake? Yaani wewe
Ukute labda na stress dokta, maisha yamekuwa magumu.
ya, lakini
Maisha magumu, anadaiwa kodi, ataweza kweli kutamani tendo la ndoa?
si kila siku mwanamke utakosa hamu ya tendo la ndoa na si kila siku utakuwa na stress. Kwa hiyo ukijikuta kwamba hata siku ambazo una stress, hata kwa mtu ambaye unampenda, lakini hauna hamu ya tendo la ndoa, ni dalili ya kwamba una tatizo la homoni katika mwili wako. Lakini pia kuwa na uvimbe kwenye kizazi, kuwa na matatizo ya mayai kutokupevuka, tunaita polycystic ovary. Matatizo haya yote yanaashiria kwamba mwanamke ana matatizo ya homoni. Kuwa na uso mchafu, uso uliojaa chunusi ndogo ndogo au kubwa kubwa zenye kutoa usaha. Kuwa na ndevu, mwanamke anakuwa na ndevu, zote hizo ni dalili za mvurugiko wa homoni. Lakini pia kuwa na hasira, kuongezeka uzito kwa kasi, zote hizo ni dalili za mvurugiko wa homoni. Kutoweza wenzako wanahisi baridi, wewe unahisi joto. Wenzako wanahisi joto, wewe unahisi baridi. Hizo ni dalili za hitilafu katika homoni. Kwa homoni ni nyingi. Wanawake wengi wako gizani juu ya sayansi ya homoni. Kitabu hiki nadhani kitawafumbua wanawake wengi sana.
Ni kweli kwamba mimi kwa namna nilivyojaribu kukipitia hiki kitabu, ni kama nilivyosema kwamba ni msomaji wa hivi vitabu mara nyingi sana. Nimejaribu kusoma na kuhusianisha na maswali tofauti tofauti ambayo yamekuwa tukikutana nayo mtaani huko. Unajua sisi tuko kwenye jamii na mambo yako mengi sana. Kwamba nimejaribu kuona kwenye hiki kitabu umeelezea matukio kadha wa kadha wakati wa mzunguko wa hedhi. Yani ni mambo ambayo kidogo yanaleta shida kwenye kuchanganua kwenye jamii. Sasa unakuta, na pia nimeona umeweka namna gani mtu anaweza kufuatilia mzunguko wake vizuri. Sasa njia rahisi ambazo umezieleza humu, naamini mimi nimezipitia, zinaenda kutatua kero nyingi. Lakini mimi mbali na haya yote, haya nimeyasoma labda kwa faida ya wengine ambao hawajakisoma. Daktari, unavyosema matukio ya mzunguko wa hedhi kwa anayesikiliza labda, mimi bahati nzuri nimekisoma, wewe unaweza ukaeleza kwa kifupi.
Nilivyokuwa naandika kitabu, nilitaka mwanamke aweze kujua ya kwamba mzunguko wa hedhi wa mwanamke umegawanywa katika nyakati tatu. Nyakati za upevushaji wa mayai. Baada ya yai kupevuka, yai linatakiwa lidondoke kutoka kwenye ovari lije kwenye mirija. Huo ni wakati pia tunasema ni wakati wa yai kutoka, wakati wa urutubishaji wa yai. Baada ya hapo yai likishatoka, hatua inayofuata au wakati unaofuata ni wakati wa kuandaa nyumba mtoto atakapokuja kukua. Wakati wa kuandaa mfuko wa mtoto atakapokuja kukua. Kwa hiyo nyakati hizi kwa kitaalam tunazigawanya kama follicular phase, ovulation phase pamoja na luteal phase. Kwa hiyo hizi ndo nyakati kuu tatu. Sasa kila nyakati zinakuwa na matukio yake yanayotokea. Matukio haya yanatokana na mabadiliko ya vichocheo vya mwili. Matukio haya ni muhimu sana mwanamke akajua. Na ukiyajua haya matukio utaweza kujitathmini sasa, kweli daktari alichosema ya kwamba nyakati hizi homoni fulani inapanda, basi niko katika tukio fulani, niko katika wakati fulani. Akiona tukio fulani linatokea anajua niko wakati fulani. Kwa mfano, mwanzoni baada tu ya mwanamke kutoka hedhi, baada ya kumaliza kuvaa pedi, mwanamke huanza kupata mabadiliko ya miemko ya kimwili. Hii ni kutokana na kwamba yale mayai yanayokomaa huanza kutengeneza homoni ya estrogen katika kiwango kikubwa. Na mwanamke anapoelekea katikati ya mzunguko wa hedhi, wakati wa yai linataka kutoka, mwanamke anakuwa na miemko mikubwa sana, na pia anakuwa na mazingira yake katika via vya uzazi yanakuwa yako tayari kumkaribisha mwanaume na yameandaliwa ili asiweze kuumia wakati wa tendo la ndoa. Ndio maana nakwambia kwamba anakuwa anapata ute. Na ute huo unakuwa na mfanano wa kiini cha ndani cha yai bichi. Ni ute ambao uko clear, hauna harufu, ni ute wa afya njema ya mzunguko wa hedhi. Baada ya hapo mwanamke pia huwa anapita, anaingia katika wakati wa kuandaa sasa nyumba ya mfuko wa kizazi. Lakini ile wiki ya mwisho mwanamke anataka kuingia hedhi, mwanamke pia huwa anakuwa na miemko, joto la mwili linaongezeka. Kwa hiyo unapoona mwanamke au mwenza wako anakusumbua sumbua katika tendo la ndoa, sio yeye anayekusumbua, ni mabadiliko ya vichocheo vya mwili, anahitaji kutekelezewa.
Nadhani ni kipindi ambacho sasa tunapaswa kuwa makini kidogo.
Yes, kwa hiyo kuna nyakati mbili ambazo mwanamke anaweza akawa na mihemko mikali sana wakati wa tendo la ndoa. Katikati anapoelekea kwenye siku za hatari au anapokuwa kwenye siku za hatari, au wiki moja akiwa anaelekea kuingia hedhi katika mwezi unaofuata. Kwa hiyo kuna wakati ambao ni salama kwa vijana na kuna wakati ambao ni hatari kwa vijana, lakini kwa wanandoa pale katikati ndio penyewe. Lakini kama unajikinga na ujauzito, pale katikati ni pa kuogopa, lakini kule mwishoni ni pa kutumia vizuri.
Tamkwepaje daktari wenzangu wakati ndo yuko kwenye uhitaji?
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzijua hizo nyakati. Akisoma vizuri katika hiki kitabu Cha sayansi ya homoni. Ni mambo mazuri sana ya kujua mwili vizuri.
Mimi nilichofurahi katika hicho kipengele ni kwamba ni kipengele ambacho vijana wengi tumekuwa tukisababisha ujauzito au wakibeba ujauzito bila kuwa na taarifa rasmi. Lakini naamini atakapokisoma hiki ya kitabu cha, kwa sababu kuna ni wakati gani sahihi mwanamke anapaswa kubeba mimba. Yani kwenye yale matukio, yapo matukio yaliyoelezwa, kwa sababu unakuta kuna vijana wengi unakuta anauliza, mimi nimetoka hedhi jana, hivi nikae siku ngapi ndio naweza kuwa kwenye siku zangu za hatari? Lakini nimejaribu kupitia hiki kitabu, nimetabasamu sana kwamba hili jambo linaenda kutatulika.
Na humu nimeandika kitu cha muhimu sana. Nimeandika mambo ya msingi ya kuyafanyia utathmini wakati wa mzunguko wa hedhi, ili uweze kujua kama mzunguko wako una afya njema.
Kwa hedhi, yes. Mzunguko wako. Yes.
Umeona eh?
Yeah, ni vitu of course kwamba hiyo chapter kwa kweli mimi nimetumia muda mrefu sana kwa sababu ni chapter ambayo inatoa mawanda mapana kuelewa kwamba ni wakati gani unaweza ukasababisha ujauzito, au binti yoyote anayetafuta mtoto ni wakati gani sasa awe makini na ule mzunguko wa hedhi.
Kingine ambacho nilijua kwamba homoni ni kitu ambacho kinatatanisha si tu hata madaktari, si tu wagonjwa, ni kitu ambacho watu wengi hawapendi kukifuatilia. Kwa hiyo kupitia matukio niliyokuwa nayaeleza, ukisoma hiki kitabu zaidi ya mara moja, yale matukio tu yanapokuwa yanaendelea katika mwili wako uliyoyatathmini katika mzunguko wako, mwanamke anaweza kujijua kabla hata hajapimwa homoni kitu gani kina hitilafu katika mwili wake.
Kwa hiyo kwa muktadha huo kuna haja kubwa sana ya watu wote, sio tu kwa wenye matatizo ya homoni, lakini watu wote ambao wanahitaji kujua vizuri mwili wao, kuna haja ya kukipata hiki kitabu.
Asante sana.
Kilichonishangaza ni kwamba unaweza kumkuta mama ana watoto wa kutosha, watoto watano, watoto 8, lakini ukimuuliza anajua elimu ya afya ya mzunguko wa hedhi au anajua elimu ya afya ya mwanamke, wengi wako gizani. Kwa hiyo unamuuliza kwamba mwanamke, kuna mama mmoja alikuwa analalamika kwamba mwanae anaona hedhi kila mwezi, lakini mume wake ameshindwa kutungisha mimba. Kwa hiyo mama mkwe anafikiria ya kwamba lile yai halirutubishwi na mbegu za mwanaume, kwa hiyo lile yai linapasuka, likishapasuka ndo mwanamke anaona damu. Kwa fikra yake anahisi mtoto wake yule binti ni mzima,
Tatizo liko kwa mwanaume.
tatizo liko kwa mwanaume. Umeona? Kwa hiyo kuna ulazima sasa mama ili aweze kuwafunza vizuri watoto, aweze kusoma hiki kitabu, aweze kuongeza maarifa, ajue afya ya mzunguko wa hedhi ukoje, ajue homoni zikoje, na aweze kukinga. Unajua wanawake wengi leo hii wanaohangaika na matatizo ya uzazi ni printout ya matokeo walioyafanyia kazi huku walipokuwa watoto wadogo. Yaani jinsi wanavyokula, jinsi mama anavyowalea watoto, watakapokuwa wakubwa wakaanza kujitambua na kujihisi wana changamoto, nani anayelaumiwa? Ni mzazi. Kwa kitabu hiki si tu cha mtu anayeumwa, lakini cha mama yeyote ambaye ana watoto wa kike. Anaweza kuwanunulia watoto wake wa kike wote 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 wa sekondari, vyuo, hiki kitabu wakasoma. Asipokisoma leo, ipo siku atakisoma endapo akili zikipevuka.
Dokta, mimi nirekebishe hapo, sio tu kwa jinsi mimi nilivyokipitia, sio tu wanawake.
Na kweli.
Sababu hata sisi wa kiume nimeona kinatufaa. Kwa nini? Mi wakati napitia ukurasa wako, yani chapter ya kwanza kabisa inayoeleza nini maana ya hedhi, chapter ya pili inaeleza namna ya kufuatilia mzunguko wa hedhi.
Wa hedhi.
Hili sio la mama peke yake kufahamu. Hata sisi wa kiume unapokuwa na mke wako unapaswa kujua Kwa sababu ifikie hatua wanaume tusiwaachie wanawake, tushirikiane wote, kwa sababu mnapokuwa mnatafuta mtoto inabaki kuwa kazi ya baba na mama.
Tushiriki kwa pamoja kwenye hili jambo na mama, ni jambo la kifamilia.
Ni jambo la kifamilia. Kwa hiyo mwanaume anabaki kulaumu tu, kumbe ameshindwa hata kuwa na awareness ya kuwa anajua hivi huu mzunguko wa mke wangu, haya matukio yanatokea au hayatokei.
Unajua hakuna kitu ambacho huwa kinanifurahisha, na mimi imefikia hatua hiyo tabia nimeirithi ya kwamba mwanamke unaweza ukamuuliza swali, hivi wewe unatafuta mtoto, hebu niambie tarehe ya mwisho kuona hedhi ilikuwa ni lini? Hata sijui, nimesahau, na siku hizi hata sifuatilii. Sasa kama umesahau, hufuatilii, umekata tamaa, kwa nini bado unatafuta suluhisho la kiafya? Umeona? Sasa unakutana na mwanaume, yeye amedownload hadi application, ana sehemu ambapo ana note. Unaona, ana note mzunguko wa mwanamke. Kwa hiyo unajikuta sasa hivi ninachokiona ni kwamba wanaume wengi wamekuwa na uelewa sana. Wanatunza kumbukumbu za mwanamke vizuri.
Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo umeviandika hapa ili mwanamke aweze kutrack mzunguko matukio yote vizuri ni kuweka kumbukumbu za mzunguko wa hedhi.
Ndio.
Sasa hili hata wanaume tunapaswa kushiriki na tunaweza tukagundua na kuwasaidia wake zetu mapema kupitia elimu niliyoisoma kwenye ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili. Yani chapter 1 and chapter 2 zimeeleza vizuri haya mambo yanapaswa kufahamika kwa watu wote, hasa kwa wanandoa.
Ndio. Yes, ni family issue.
Lakini vile vile mimi ninakasaa kwamba sio kwa wanawake tu. Mwishoni miongoni mwa mambo uliyoyazungumzia umegusia pia wanaume.
Ni moja, yani upande wa mwanaume iliniwia vigumu sana, ingawaje kitabu hiki asilimia kama 85 nimewalenga wanawake.
Ya, japo umewalenga wanawake, lakini kwa tathmini ndogo tu iliyoenda niliyoifanya mimi wakati nasoma, nimeona wanaume pia tunakaa sehemu ketu, japo hujakazungumzia kwa upande mkubwa.
Yeah.
Mimi hayo yote yalikuwa ni kwenye utangulizi, lakini mimi kilichokuwa kina niwia kusoma hiki kitabu kilichonichukua muda mrefu ni kwenye kudadavua haya mambo 15. Nimejaribu kuyapitia kwa tathmini kubwa sana. Yapo mengine ni ya kitaalamu sana, yanahitaji utaalamu, lakini mimi nimejaribu kudokoa machache ambayo kwa jamii ninayoiona sasa ni changamoto.
Ni kweli.
Miongoni mwa jambo ambalo limenishangaza ni kwamba kuna kitu kinaitwa mwili kuwa katika msongo wa radikali huru. Umeandika hili, yani ni miongoni mwa vitu ambavyo umesema ni chanzo kikubwa cha mwanamke kuto kupata mtoto au ni mambo ambayo yanaathiri uzazi. Sasa nilivyoendelea kusoma niliona radikali huru hizi tunazipata nini? Sasa nikajikuta inagusa kwenye chakula. Sasa nikawa akili yangu ni kwamba umesema ni hizi radikali huru, kitaalamu nyinyi mnasema ni oxidative stress, kwamba tunazipata wakati mwili unatumia chakula kuzalisha nishati. Sasa tathmini yangu nikajiuliza, wengi tunakula, lakini nilivyoendelea kusoma kwa ndani nimekutana na mambo mazito katika hiki kipengele. Dokta, labda kwa faida ya mtu ambaye hajakisoma haraka haraka, kwa nini tunasema hizi radikali huru na mtu atatambua vipi kwamba mwili uko kwenye radikali huru?
Katika kitu kikubwa ambacho kimekuja kunishangaza, wanawake wengi ambao wanaenda kufanya vipimo vya homoni na vipimo kadhalika, wanaambiwa hatuoni tatizo lolote linalokusababishia wewe kutokubeba mimba. Wengi wao nimekuwa nikiwakuta wako katika msongo wa radikali huru au miili yao iko katika mzio sugu, tunasema low grade chronic inflammation. Ovari za mwili, ovari za mwanamke huwa hazifanyi kazi katika mazingira ya tafrani ndani ya mwili. Ovari zinapenda mazingira ya utulivu, mazingira salama kabisa. Ovari ni kiwanda cha mayai, na mayai haya huwa yanapevuka kila mwezi. Kila mwezi mwanamke huwa yanateuliwa mayai yasiyo zaidi ya 10, kukomaa, na katika yale mayai yaliyoteuliwa ni yai moja tu ambalo huwa linafanikiwa kudondoka katika ovari moja. Lakini endapo kuna hali yoyote ya mstuko, tafrani inayosababishwa na maradhi, chakula au aina yoyote ya msongo katika mwili, ovari huwa zinapozi kuendelea kuratibu hilo zoezi. Kwa hiyo lazima mwanamke afahamu ya kwamba mwanamke anapobeba ujauzito, mimba inapotungwa, atambue ya kwamba ovari imeona sasa hivi ni mazingira salama. Hebu chukua mfano. Sisi tuko hapa katika hii studio ya Healthy Eating. Bunduki ikilia nje, hatutaendelea kutoa sauti hapa, tutatulia wote kama vile hamna watu, kwa sababu nje kuna mtikisiko au mlio wa bunduki.
Exactly.
The same na ovari za mwanamke. Ovari ya mwanamke iko kama saa ya mshale. Endapo kukitokea kuna hitilafu, inakuwa kama kamchanga kamegusa kwenye mshale wa saa.
Haiwezi kuendelea kuzunguka.
Mpaka kwanza utatue tatizo ndipo kitu kiendelee. Sasa wanawake wengi wanapitia tatizo hili la mwili kuwa katika msongo wa radikali huru. Radikali huru ni reactive oxygen species, ni mabaki ya oksijeni ambayo huwa tunayapata kwa namna nyingi. Mabaki haya yana tabia ya kujeruhi viungo vya mwili. Kuna dada mmoja alifika ofisini kwangu. Aliponieleza, akaniambia mimi ni mtu, kwanza alikuja na mafua. Nikamwambia hayo mafua umeyapata jana au leo? Akaniambia mimi ni wa hivi hivi tu. Nikamwambia hebu egemea kidogo kwenye kiti, nataka nikufanyie kipimo. Nikachukua tochi, clinical torch, nikammulika kwenye pua. Kuna nyama za kutosha zimeota kwenye pua, kuna nazo polyps. Nikamwambia hizi vipi? Akaniambia hizi ninazo siku nyingi sana. Nikamwambia una miaka mingapi unatafuta mtoto? Akaniambia yani hapa ninapoongea nina miezi kama 6 sijawahi kuona hedhi yangu, na hiyo miezi yote huku ya nyuma nilikuwa nikiona hedhi baada ya kupewa dawa za homoni, nikinywa ndo ninaona hedhi, lakini bila hizo dawa mimi sioni hedhi kabisa. Na nimekaa kwenye ndoa miaka 5 mpaka nimeachika, sijawahi kubahatika mtoto hata mmoja. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya maradhi haya, kati ya maradhi ya pumu ya kifua, pumu ya ngozi, matatizo ya joint, matatizo ya shinikizo la damu. Kuna uhusiano mkubwa sana na ugumba. Hayo ni maradhi yote tunayaita inflammatory disorders. Kwa hiyo nimeeleza jinsi gani msongo wa radikali huru unavyoweza kusababisha ovari zione uko kwenye mazingira tafrani ikapungua. Kwa hiyo msongo wa radikali huru unapunguza ubora wa mayai. Msongo wa radikali huru yani unapunguza ovarian reserve. Msongo wa radikali huru unazuia mayai kukomaa. Umeona hii? Msongo wa radikali huru unakata hedhi ya mwanamke. Hedhi ya mwanamke inaweza kukata. Ukitibu tu hiyo tatizo linakuja. Msongo wa radikali huru, mwanamke hawezi kubeba mimba, anafungwa uzazi. Sasa hizi radikali huru zinatoka wapi? Mara nyingi kwa mazingira ya kawaida, tafiti zinaonyesha kwamba mwili ukiwa unachoma sukari unazalisha radikali huru nyingi kuliko ukiwa unachoma mafuta na vyakula vya protini, mboga za majani na kadhalika. Kwa hiyo mfano mgonjwa mwenye kisukari, mwili wake ukihatarishwa katika kiwango kikubwa cha sukari, mwili ndivyo ambavyo unazidi kuzidiwa radikali huru. Kwa hiyo ugonjwa wenyewe wa kisukari, mbali na ugonjwa wenyewe, lakini pia mwili kuwa kwenye msongo wa radikali huru kwa sababu ya uncontrolled diabetes inaweza kumsababisha mwanamke asiweze kubeba ujauzito kwa wepesi. Lakini kitu kingine ni kwamba inatokana na uvutaji wa sigara. Nimekutana na wanawake wengi ambao wanavuta sigara, wanavuta bangi, wanavuta madawa yoyote ya kulevya, shisha, sijui nini. Ule moshi anaovuta, anavuta mabaki ya oksijeni. Hizi ni sumu zinazoenda kujeruhi ovari na kujeruhi viungo vya mwili.
Tunaziita reactive oxygen species free radicals. Kwa hiyo wanawake wengi sana ambao wanatumia madawa ya kulevya kama hizo bangi, sigara na nini, wako hatarini sana miili yao kuwa katika msongo wa radikali huru. Nishawahi kupata mama mmoja ambaye ameanza kuvuta hivyo vitu akiwa yuko bado yuko chuo mpaka akamaliza, mpaka leo hii mtoto kwake imekuwa ni changamoto, na ni wengi tu wa namna hiyo. Lakini kingine, radikali huru unaweza kazipata mtu kutoka kwenye vyakula vya kukaanga.
Nilitaka mimi kuingia hapa kwa sababu miongoni mwa sehemu ambayo mbali na mambo haya hapa niliona ulitumia sana muda mrefu kuandika juu ya hili jambo. Inaonekana ni tatizo kubwa sana.
Hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu hapa ndipo sasa wadada wa maofisini wanavyofungwa uzazi na vyakula vya kukaanga. Amebanwa chakula, anataka kula chakula asubuhi, kifungua kinywa, anaenda kuagiza mihogo na kachai pale. Ule muhogo umekaangwa. Yule mama ambaye anakaanga ile mihogo, anayekaanga ile mihogo, yale mafuta huwezi jua ameyarudia mara ngapi. Na wale mama sidhani kama anaweza akakaanga leo mihogo akamwaga yale mafuta, hiyo haipo.
Sio rahisi.
Na mafuta yale yanapotaka
Sio kule tu, hata nyumbani hali liko vile vile.
yale mafuta yanapotaka kuisha, yule mama ni virahisi sasa kuongezea juu badala ya kumwaga yale. Kwa hiyo mwendelezo wa kutengeneza sumu wakati mafuta yanatokota unaendelea, unaendelea, unaendelea. Kwa hiyo kile chakula kinachotokota kwenye mafuta ya mbegu kwa muda mrefu, kile chakula kinafyonza hizo sumu, hizo radikali huru, mtu anapokula anakula. Sasa uwezo wa mwili kudetoxify, kuondoa hizo sumu, tuna vitu tunaviita antioxidant, tunaviondoa sumu, vitamin A, vitamin D, glutathiones, kuna magnesium, zinc, selenium, hivi vitamin C, hivi ni viondoa sumu. Inafikia wakati unaweka free radicals nyingi kuliko viondoa sumu, mwili sasa unazidiwa na sumu, unaingia kwenye oxidative stress. Ndio maana sasa wanawake wengi hawa ambao wana uwezo wa kununua vyakula ambavyo wao wanataka kula, anaweza kununua chipsi, anaweza kununua kuku, anaweza kununua nini, mara nyingi ni kazi sana. Ndio maana sasa hivi matatizo ya uzazi yamezidi kushamiri kwa mwanamke yeyote ambaye amevuka miaka 30. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anakuwa na uwezo sasa, ameshapata kipato, lakini hana elimu namna ya kuzitumia hizo hela. Anakuwa anakula vyakula vyote ambavyo yeye anapenda kutokana na malezi, kutokana na mazingira, bila kubagua hiki hapana, hiki hapana, hiki. Yeye chochote kinachopita kwenye paji la uso wake, ila tu kwa sababu ni tamaduni yetu na anakipenda na yuko addicted, anakula. Kwa hiyo kuna changamoto sana sana katika vyakula hivi vya kukaanga. Lakini ja mwisho kabisa ambacho sitapenda kusahau, jambo ambalo linachangia miili kuwa katika msongo wa radikali huru ni haya mafuta ya mgando ya kupaka kwenye vyakula. Wanawake wengi wanaweza kashuhudia kwamba endapo wakifululiza mahudhurio ya birthday hii, birthday hii, birthday hii, mwezi huo maumivu makali wakati wa hedhi yanaongezeka, kwa sababu margarine ambayo ni mafuta yale ya mbegu ya mgando, yale ambayo yanapakwa kwenye keki, ambayo yanapakwa kwenye mikate, ambao wanawake wengi ndio wanayatumia, yanapikiwa pia hata kwenye mikate, haijalishi ni ya brown, mikate ya aina gani.
Keki.
Mafuta hayo pia yanachangia sana mwili wake kuwa katika mzio sugu, na kadiri mwili unavyozidiwa na free radicals, radikali huru, ndivyo mwanamke ambavyo hedhi yake atapata yenye maumivu makali, hedhi yake atapata haieleweki, anaweza akavusha siku. Lakini pia kibaya zaidi, wanawake wengi wanakatwa hamu ya tendo la ndoa na mwili kuwa katika msongo wa radikali huru, hamu ya tendo la ndoa haipo, au anaweza akawa nayo, ana munkari kweli siku hiyo, lakini baada tu ya kufikia anakuwa hataki tena kuendelea, anaona tendo la ndoa ni kero kwake. Wanaume wengi wamekuwa wakilalamika sana hali kama hii, lakini yote ni vyakula.
Daktari, ndo maana mimi tangu mwanzo nilisema kwamba hiki kitabu sio kwa ajili ya mwanamke tu. Nimeuliza hili, nimeanza na hili kwa sababu nimeona ulitumia muda mrefu sana kuandika juu ya radikali huru. Na ndio maana hata mimi nilitumia muda mrefu sana kusoma kwenye Hicho kipengele ni miongoni mwa mambo 15 ambayo umeyaeleza. Kabla si nimalizie, labda mwenzangu naye ana swali hapa cha kuuliza. Mimi nina maswali mengi kwa sababu nimeona ni mambo ambayo kidogo yana kingine ambacho kimenishangaza daktari, sasa hivi umeandika kwamba mwanamke kufanya mazoezi magumu na lishe za kujinyima. Lakini tukiangalia leo kwenye mitandao yetu ya kijamii, kitendo cha kujinyima kwa ajili ya watu kupungua kimekuwa ni jambo la kawaida sana. Na kufanya miongoni mwa njia zinazotumika ni kujinyima kula, mara fanya diet ya masaa mangapi, mara nenda gym, watu wanashindishwa gym. Sasa kama hali ndivyo hivi na wewe huku umeeleza hali ikoje sasa hii, ulimaanisha nini?
Kwanza nilisema mwanzo kwamba ovari za mwili, ovari za mwanamke huwa hazitaki kufanya kazi katika mazingira ya msongo. Msongo unaweza kuwa msongo wa sumu, msongo wa mawazo au kitu chochote. Mwanamke ambaye ana fistula, mwanamke mwenye fistula anapopata hilo tatizo, akikohoa mkojo unatoka, hiyo hali huwa inamuathiri kisaikolojia. Hivi anafikiria, mbona namtesa huyu mwanaume? Kwa nini hiki kinanitokea mimi ni mtu mzima? Hali hiyo huwa inaweza kusababisha mwanamke hedhi yake kukata kabisa kwa sababu ya chronic stress.